Nataka nikukaribishe tena mpenzi na mfuatiliaji wangu wa masomo ya kinanda katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Kama ndo kwanza unaanza kujifunza kinanda, nipo kwa ajili yako na share pamoja na wewe baadhi ya tips ambazo zitakufanya kwamba uweze kupiga kinanda katika hali ya utaalamu kabisa. Sasa leo nataka ni share na wewe passing chords mbili za muhimu katika ufunguo F sharp ambazo ni button hizi mbili nimezishika hapa, inaitwa pia G flat. Na passing chord hizi ambazo nataka kushare na wewe ni pale ambapo unatoka kwenye moja, yani F sharp major, unakwenda kwenye nne, hiyo hapo ambayo ni B major. Unatoka moja unaenda nne ambayo ni B major. Jambo la kwanza tujaribu kwanza major scales za ufunguo F sharp. Hii namba moja, hii namba mbili, hii namba tatu, namba nne hiyo hapo, namba tano hiyo hapo, namba sita hiyo hapo, namba saba, namba moja. Yani do re mi fa sol la ti do. Naona sasa ni rahisi. Nataka nianze na namba moja, first inversion hiyo hapo. Hii ni F sharp, C sharp, alafu F sharp. Yani nimeshika namba moja, namba tano, namba moja. Huku nimeshika namba tatu, namba tano, namba moja. Yani A sharp, C sharp na F sharp. Sasa ninachukulia unatoka hapa unakuja namba nne. Namba nne yangu hii hapa. Huku nimefanya kawaida B major, yani B, D sharp na F sharp. Huku nimeshika B suspended 2, yani hii ni B namba moja, hii namba mbili ya B ambayo ni C sharp, lakini kwa F sharp ni namba tano hiyo hapo. Nimeshika namba sita kwa F sharp, lakini namba tatu kwa B, alafu nimeshika namba nne hiyo hapo. Naona hiyo kwa B. Kwa hiyo kwa F sharp hii namba 4, 5, 6 na moja. Nataja hizi namba ili kwamba uweze kutumia hata kwenye ufunguo wote ambao wewe unajifunza au upo comfortable nao. Sasa kwa unatoka moja na kuja nne, angalia passing chords ambayo unaweza kupitia. Kwa mfano ni wewe, ni wewe. Kwa hiyo unatoka moja unakuja nne. Sasa ni wewe, naona hii ni passing chord ya kwanza. Nimeshika nini hapa? Huku nimeshika G sharp na huku nimeshika G sharp, ni mkono wa kushoto hiyo hapo. Lakini huku nimeshika namba 4, nimeshika namba sita, alafu nimeshika namba mbili yenyewe, yani B, D sharp na G sharp. Hiyo ni passing chord ya kwanza. Kwa hiyo ukitoka hapo moja, passing chord ya kwanza, alafu ya pili, hii ni passing chord ya kwanza kuleta kwenye nne. Kwa hiyo tapiga, nafikiri unaona inakuja hiyo hapo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ambayo nataka nishare na wewe ni unatoka moja unakuja nne, lakini unakuja kupiga hii hapa. Hii ni nini? Huku nimeshika A sharp, huku nimeshika A sharp, nimeshika C sharp, nimeshika na E. Kwa maneno mengine hii hapa ni diminished ya A sharp. Kumbuka tu sasa diminished ni kwamba unaruka half steps tatu tatu kwa kila kidole. Kwamba hapa nimetoka hapa kuja hapa, half step ya kwanza, kuja hapa, kuja hapa ya pili, kutoka hapa kuja hapa ya tatu, hiyo hapo. Alafu pia kutoka hapa nilipo mpaka hapa moja, hapa mpaka hapa mbili, hapa mpaka hapa tatu. Kwa hiyo hii ni diminished.
Chord ya ufunguo A sharp, A sharp diminished hapo. Kwa hiyo hii inakuruhusu pia kuja kwenye nne. Ndio maana mtu anaweza katoka moja, naona inakubali yani. Kwa hiyo au naona. Kwa hiyo sasa mimi nimepiga hii nikaja hii hapa, unachokifanya hapo sasa, unaweza kuamua ukashika hapa A sharp peke yake au ukashika A sharp na F sharp, naona, alafu ukashika A sharp, C sharp na E, itakuja tu hiyo au. Kwa hiyo ni wewe, naona hivyo, kubali vizuri. Kwa hiyo ni wewe, naona ni wewe au ni wewe. Wakati mwingine unaweza kupiga zote kwa pamoja kulingana na wimbo unaokufanya utembee. Je, kuna neno, naona gumu lolote, naona hii imekubali kupiga zote mbili kwa sababu kidogo ni ndefu. Je, kuna neno, naona satani apply passing chord gumu, hiyo hapo, gumu lolote. Kwa hiyo hizo passing chords mbili ambazo nataka niishie na wewe kwamba unapotoka moja kuja nne unaweza kupiga hii ya kwanza ambayo ndio hii hapa, hii hapo, au ukapiga hii hapa, au ukapiga zote kwa pamoja, yani kwamba unatoka moja ukaja hii hapa, naona, alafu kaja kupiga hii hapa ukaja nne. Nikutakia kila la heri, asante kwa kunifuatilia na kwa pamoja na mimi. Kwa hiyo jaribu kufanya mazoezi, utaona namna ambavyo inakaa vizuri.